Niko hapa mbele yenu kuwapa update na taarifa zinazoendelea katika nchi yetu. Taarifa ambayo tulionayo sisi kama viongozi wa vijana taifa, ni masikitiko yetu makubwa sana kwa serikali ya CCM kuendelea kutuma polisi wazuie misafara inayoendelea kuja Mbeya. Vijana wetu ambao wapo njiani wanatoka maeneo mbalimbali wanaendelea kuzuiwa sehemu mbalimbali, ambapo ni kinyume na haki ya kuelekea siku yetu ya vijana duniani. Ninawaasa jeshi la polisi muweze kuwaachia mara moja vijana hao wanaokuja Mbeya. Tunaomba haki iende katendeke kama vile Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anavyojinasibu katika foara zake. Sasa hii ni dharau na dhihaka kubwa kwa vijana wetu ambao wanakuja kuadhimisha siku ya vijana duniani. Tunafahamu vijana wa CCM walifanya jana maadhimisho ya siku ya vijana duniani kule Zanzibar, kwenye uwanja wa Amani. Lakini tunashangaa walikuwa na polisi wa kuwalinda na hapakuwa na shida yoyote. Inakuwaje kama vijana wa Chadema tunataka kuadhimisha siku yetu ya vijana duniani, mnaanza kutufanyia hujuma za namna hii? Hatuko tayari na tupo tayari kuhesabiwa. Hatuko tayari kuendelea kunyanyaswa, kuonewa katika nchi yetu. Vijana ambao tayari ambao wameshafika ni kosta 80 ambazo tayari zimeshafika hapa Mbeya. Kosta zilizozuiliwa ni 20. Kosta ambazo ziko njiani ni kosta 100. Tunategemea kuwa na kosta 200 ambazo zinatakiwa zifike jiji la Mbeya, ambao tutaenda kuadhimisha kesho siku yetu ya vijana duniani. Tunafahamu mikoa ambayo iliyozuiliwa njiani ni Arusha, Kilimanjaro, Shinyanga, Manyara, Mara na Simiyu, ambao hao wamezuiliwa Iringa. Na waliotoka visiwa vya Unguja na Pemba, Zanzibar, na waliotoka Dar es Salaam, Ubungo, wamezuiliwa Makambako. Lakini tunafahamu watu waliotoka Mwanza wamezuiliwa Mtera. Sasa ni wito wangu kwa vijana wote nchi nzima, popote pale ambapo mtazuiliwa, hakikisheni msitawanyike, hakikisheni mnakaa pamoja, mnazima gari, mnafunga barabara. Tuko tayari kwa namna yoyote ile tuweze kuadhimisha siku yetu ya vijana kama vijana wao walivyoadhimisha kule Zanzibar. Na waasa tena na narudia, vijana wote mtakaozuiliwa kuendelea na safari, hakikisheni mnafunga barabara, shughuli zozote zisiendelee mpaka mtakapoachiwa kuja jijini Mbeya. Ni wito wangu kwa viongozi wanaoendelea kuja na viongozi ambao wako tayari, ambao tunafahamu wajumbe wa kamati kuu waliofika tayari jijini Mbeya, na viongozi wengine wanaendelea kuja mchana huu na asubuhi hii tumeendelea kuwapokea, na tutakwenda kumpokea Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu pale airport ya Songwe, atafika saa 12 jioni. Tutakwenda kwa umoja wetu kwa sababu jioni tuna jambo letu la kukoka moto, kukesha na kwenda kuzungumza na vijana kuamkia siku ya vijana duniani. Na niwaambie tu maandalizi hapa Mbeya yako vizuri sana. Tupo imara. Vijana wa Mbeya wamefika hapa ofisi za kanda kwa wingi, na tukimaliza presi hii tunakwenda pale uwanjani kwa ajili ya maandalizi yanayoendelea kwenye uwanja ule wa Ruanda Nzove kwa ajili ya siku yetu ya kesho. Na viongozi wote wa vijana taifa wamefika wote, secretariat ya vijana taifa wote wako hapa, na tunaendelea na maandalizi na tuna wasiwasi kwa sababu pia kibali tunacho cha kufanya maadhimisho ya siku ya vijana duniani. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Chadema, Mungu ibariki Bavicha.